أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia sisi taufiki ya kuweza kukutana tena siku nyingine katika kuendeleza darsa yetu ya tafsiri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa na mada ya kufikiri katika Qur'ani. Tuko katika mazungumzo kuhusu maneno yaliyo sawa na maana ya kufikiri, ambapo tumezungumzia neno la moyo, na nikawaambia katika darsa ya yana kwamba nitawanukulia maoni au rai za wanazuoni wawili kuhusu maelezo yao juu ya moyo, ambaye mwanachuoni wa kwanza niliwaelezea kwa ufupi maoni yake, na yeye ni Sheikh Muhammadi Raishahri katika kitabu chake Mabanil Maarifa. Wa pili ilikuwa ni Sheikh Muhammad Sadiq au Muhammad Sadiq katika makala yake marefu aliyoyaandika chini ya unwani inayotuambia Alqalbu Alaqlu Walfuadu fil Qur'ani Alkarim. Tulifikia katika kuendeleza maoni ya Muhammad Sadiq kwamba alituambia wakati tunaposimama mbele ya aya tungu mzima ziliyoko katika Qur'ani zinaozungumzia moyo, utajiona uko katika hali tatu. Mara wajiona wewe uko katika hali ya ile tuloita sisi ya kihisia, ule moyo ambao kwamba ni senta ya hisia. Mara utafikiri wewe uko mbele ya sura ya akili, na mara ya tatu utakuja kujikuta wewe uko katika mtangamaniko wa mambo mawili, wa moyo na akili zikifanya kazi pamoja katika kusaidiana. Na ndio tukaanza kuonesha mfano wake wa maoni yake haya Katika Suratul Hajj aya 46, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia afalam yasiru fil ardhi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, akasema hawatembei wao katika ardhi. Kisha Sheikh Muhammad Sadiq au Muhammad Sadiq atuambia taamalini hapa kumetumika neno qulubun, moyo au nyoyo, kisha kumekuja fi'li yenye tendo la kiakili, tendo la kufikiri, ikategemezwa kwa nyoyo. Akatwambia fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wakawa na nyoyo zitakazokufikiria. Kisha kukaongezwa na kitu cha tatu, hisia. Mwenyezi Mungu akatwambia au adhanun yasmauna biha, au masikio ambayo watasikia yakiwa yametangamana na nyoyo zenye kutumia akili. Kisha Mwenyezi Mungu akafunga aya akitwambia fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, hakika ya amri na shani, hakika si lingine, hasio mato yanaokuwa tongo, bali ni nyoyo ambazo ziliyoko kwenye kifua ndio zinaokuwa tongo. Yani akanasibisha kazi ya hisia au kukosa kufanya kazi hisia ikarudi ikanasibishwa kwa nini? Kwa moyo, akitutangamanishia zitu zitatu kwa pamoja. Kwa hivyo ndugu zangu, Muhammad Sadiq baada ya kuisoma hii aya alikuja akajiuliza maswali yafuatayo. Akasema kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha au ametutaka tutembee katika ardhi kwa kutaamali na kwa kudasisi na kwa kusoma na kwa kuedheka na kwa kutafuta maarifa. Lakini man yaqumu bihadha, ni chombo gani kinachotakikana kifanye kazi hii? Kisha akajibu al-aqlu, akili. La, akasema sio akili. Akajibu tena akasema alqalbu, ni moyo. Akanena la, si moyo. Ni nini? Asema ni alqalbu alladhi yaqilu. Mtu anayejibu akili peke yake sio iliyozungumzwa hapa. Mtu anayejibu moyo peke yake sio uliozungumzwa hapa. Kilichozungumzwa hapa ni alqalbu alladhi yaqilu, ni moyo uliotangamana na akili ukatumia fikra. Kisha akarudi akanena bado pia, walaysa alqalbu alladhi yaqilu, sio moyo tu peke yake unaotumia akili. Akaongeza bal ma'a tat'imihi bi shay'in min hasatay sam'i wal basar, bali moyo unaotumia akili kisha uliolishwa kitu kidogo kutokamana na hisia mbili, hisia ya kusikia na hisia ya kuona. Au adhanun yasmauna biha, hiyo ni hisia ya kusikia. Fa innaha la ta'mal absaru, hiyo ni hisia ya kuona. Kwa hivyo ikikuonesha kwamba akili, hisia, namna zitakazokufanya kazi haziwezi kutumikia malengo ya Qur'ani inavyotakikana mpaka ziregeshwe kwenye moyo. Na ndio hapa kama makumbuka nyuma niliwaashiria wakati tulipokuwa twazungumzia neno kufikiri katika lugha, katika Qur'ani, kisa cha ule Walid ibn al-Mughira alipopekewa baadhi ya aya za Qur'ani ili azipime, azitaamali na ajaribu kutoa maoni, vipi tutapambana nazo, vipi tutazikosoa hizi. Akaketi akafikiri. Pale alipokuwa akifikiri, akili yake ilikuwa ikifanya kazi sawa sawa kama akili peke yake. Akaweza kuyaona mazuri yaliyoko Qur'ani, akatoa ile ibara yake maarufu niloinukuu kwamba haya si maneno ya mwanadamu, wala haya ma huwa min kalamil insi wa ma huwa min kalamil jinni, wala si maneno ya majini, wala si maneno ya mashairi haya. Akayasifu, lakini fi natija mwisho akatoka na msimamo wa kuyapinga. Kitu gani kilichokosekana pale? Akili ilikuwa yafanya kazi kisawasawa.
Hisia zake zilikuwa zafanya kazi kisawasawa. Na Mwenyezi Mungu akamsifu kwenye Qur'ani katika kumweleza, si kumsifu kwa madhi, yani kutoa wasifu kwamba alifikiri. Akatuambia innahu fakkara wa qaddara, hakika yeye alifikiri akatumia akili, wa qaddara, na akapima na kukagua mambo. Fakutila kaifa qaddara, thumma kutila kaifa qaddara, thumma nadhara. Angalia, alifikiri akapima, qaddara, nadhara, thumma nadhara, kisha akaangalia, yani akatumia hisia, lakini kitu kilichokosekana kwake ni kimoja tu, na ndio kilimsababisha kulaaniwa. Mwenyezi Mungu akanena faqutila kaifa qaddara thumma kutila kaifa qaddara, akawa yuwalaaniwa wakati yuwatumia akili yake, wakati yuwatumia fikra zake, wakati yuwatumia hisia zake, na Mwenyezi Mungu amlaani, kwa sababu hakukuwa na backup kama wanavyotuambia leo. Akili na mato yake hayakuwa na backup ya moyo, kama nilivyowaambia jana. Yaweza kuona mato lakini yasikupe msukumo wa kufanya. Yaweza kufikiri akili ikapima, lakini isikupe msukumo wa kufanya mpaka uingie moyo. Na hapa nataka kumwongezea mimi tabarruan, taban si katika aliyoyazungumza Muhammad Sadiq, lakini maneno yake yaja kutufikisha moja kwa moja kwenye hadithi iliyopokewa kutoka kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam, akitwambia hadithi muhimu sana hii ambayo nimewahi kuizungumza katika baadhi ya darasa mbalimbali, inavyoonesha mahusiano kati ya akili na moyo na hisia, alaka, na kila kimoja hakifanyi kazi peke yake mpaka kikutane na kingine. Hadithi maarufu alituambia yeye asema, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu. Mama asema imani ya mtu, taban tukizungumza iman twazungumza upande wa fikra, twazungumza upande wa akili. Asema haiwezi kutimia akili ya mtu, haziwezi kutimu fikra za mtu. La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbu, mpaka na moyo wake unyoke. Ukinyoka akili peke yake bila ya moyo haifanyi kazi. Ukinyoka moyo peke yake bila ya akili, pia moyo utakuwa wakupa msukumo, lakini huoni wendapo. Kisha akamaliza akanena, wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu, na hauwezi moyo wake kulingana sawa mpaka ulimi wake pia ulingane sawa. Sasa hizi zitu zitatu utaziona katika hadithi zaja kutuonesha mshikano wa mambo haya matatu: akili, moyo, hisia. Hapa ndipo anapopakusudia nani Muhammad Sadiq kuhusu aya ya kwanza. Kisha akaenda akatwambia, tukirudi tena kwenye Qur'ani, najaribu kuyafupisha maneno yake kwa sababu wakati usiwe mrefu sana na yeye, na kama nilivyowaambia ningewanasihi wale wajua Kiarabu warudi kuyasoma makala yake. Akanena kwamba ukirudi tena kuziangalia aya za Qur'ani zilizotumia neno la qulub ama neno la qalbi, utakuya kuona mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatukua masulia ya mtu, ameyategemeza kwenye moyo, ambao kama makumbuka Hadithul Qudsi nilioizungumza katika darsa zilizopita nyuma, katika kueleza namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiumba akili na akaapa kwa jalali yake na izza yake, akihutubu akili kwamba mimi sikuumba kiumbe bora kama wewe.
Kisha akaihutubu akili kwamba aqbil fa aqbala, akaiambia adbir fa adbara. Kisha akaihutubu tena akili akaiambia kwa ajili yako ndio nitaadhibu na kwa ajili yako ndio nitatoa thawabu, kwa ajili yako ndio nitaamrisha na kwa ajili yako ndio nitakataza. Hichi kipande katika Hadithul Qudsi cha tuonesha kwamba mwanadamu amebebeshwa masulia na mbingu kwa sababu ya kitu alichonacho kinachoitwa akili. Na ndio mwanadamu atasimamishwa siku ya Kiyama aulizwe, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni wao ni wenye kuulizwa. Latusalunna yauma idhin anin naim, mutaulizwa siku hiyo na zile neema na raha Mwenyezi Mungu alowapa katika dunia. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu akatuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni watunga na kila mmoja atakwenda kuulizwa, ana masulia ya kile anachokitunga. Sasa sisi twaelewa wazi, Muhammad Sadiq ataka kutuambia kwamba masulia ni kitu cha fuatana na akili, lakini tukirudi katika baadhi ya aya za Qur'ani katika kutueleza moyo, utakuta masulia yamewekezwa kwenye moyo, hayakuwekezwa kwenye akili. Mfano Suratul Baqara aya 255, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Mwenyezi Mungu hawahisabu, hawapatilizi, hamuandikiwi makosa. Kwa nini? Kwa mayamini yenu ya upuzi. Walakin yuakhidhukum, lakini Mwenyezi Mungu atawahisabu bima kasabat qulubukum, kwa kile kilichotumwa na nyoyo zenu. Idhan almuakhadha, hapa limetumika neno muakhadha, linamaanisha yani almasulia, yani Mwenyezi Mungu hawabebeshi masulia katika mambo ya upuzi ya kupuzukwa puzukwa, lakini Mwenyezi Mungu atawabebesha masulia kwa kile kilichotumwa na nyoyo zenu. Sasa angalia hapa kumenasibishwa muakhadha moja kwa moja na nini? Na nyoyo. Aya nyingine, Suratul Ahzab aya ya 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walaysa alaykum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Mwenyezi Mungu atuambia nyinyi si ulenu, hamuna makosa, hamuna masulia. Kwa nini? Ikiwa mulifanya mambo kwa kukosea, mfano mengine kwa kusahau, utasamehewa. Ulifanya jambo umesahau la makosa, ulifanya jambo kwa kutoelewa, kwa kukosea, hizi zote si masul. Aha, ni masuli. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia walakin ma ta'ammadat qulubukum, nyinyi muna masulia na mambo ya kusudi yaliyofanywa na nyoyo zenu, na nyoyo zenu. Kule kumezungumzwa muakhadha kwa nyoyo zenu, kwa maana makasabat, kilichotumwa na nyoyo zenu. Hapa kwazungumzwa masulia kwa maana ya amdi, kitu kilichofanywa kusudi kwa nyoyo zenu. Idhan Muhammad Sadiq asema hapa kutuma alkasbu wal amdu, na kufanya kusudi, yote haya yaonesha maamuzi ya kufanya jambo. Yani tukinena maamuzi twamaanisha nini? Twamaanisha nia. Na mahala pa nia ni wapi? Ni moyoni. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia innamal a'malu binniyat. Moyo ndio unaotia nia, moyo ndio unaoazimia, moyo ndio unaokata shauri kufanya kitendo, na ndio masulia yote yamepekwa kwenye moyo. Lakini moyo upi hapa? Si moyo wa hisia, moyo ambao yaqilu. Turudi pale pale, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, moyo uliotangamana na akili ndio unaokupa wewe msukumo wa kufanya jambo kikusudi, ndio unaokupa wewe msukumo wa kutuma unayoyatuma. Na hizi zote zarudi katika Uislamu, katika kuulizwa kila kile unachotaka kukifanya.
Tukienda tena mbele katika baadhi ya aya anazozipigia mfano Muhammad Sadiq asema utapata baadhi ya aya madhambi pia yamewekezwa kwa moyo. Na narudi na makariria ndugu zangu, moyo hunu anauzungumza Muhammad Sadiq ni ule moyo ambao umetangamana na akili. Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara 283 atuambia wala taktumu shahada, musisite ushahidi. Yani wewe una ushahidi wa jambo fulani, ni katika makosa makubwa kuusita ushahidi ule. Wala taktumu shahada, uliwekwa shahidi katika mkataba, katika bei, katika nini. Aya ina maneno marefu nyuma. Usisite ushahidi ule. Aha, mtu akikhalifu akasita ushahidi, atuambia waman yaktumha, ule atakao kuusita ushahidi, fa innahu athimun qalbu, hoyo moyo wake umepata madhambi. Fa innahu, narudia, fa innahu athimun qalbu, hoyo moyo wake umepata madhambi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu baada ya kufanya moyo ndio unaotukua masulia, sasa aulekeza madhambi moja kwa moja kwenye moyo, auambia fa innahu athimun qalbu. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kusita ushahidi ni maazimio yanayofanywa na moyo, na siri za mtu mara nyingi hunasibishwa kwenye moyo wake. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia yeye ya'lamu sirra wa akhfa, au katika aya nyingine atuambia wama tukhfi suduru, na zile zinaositwa na nyoyo ndani ya zifua, zile siri zote Mwenyezi Mungu azijua. Hapa hapa pia tukiendelea haraka haraka na mifano, utakuja kuona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametofautisha baina ya imani na Uislamu katika Qur'ani, na akaifanya imani mahusiano yake makubwa ni ya nyoyo, ama Uislamu uko kwenye ulimi, hauingii ndani ya moyo. Kivipi? Kama wale waliokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakamwambia qalu aslamna, tuambia qalatil a'rabu amanna, afwan, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu. Akamwambia Mtume, waambie bado hawawezi tu kunena tu tumeshakuwa waumini, waambie bado hamujawa waumini, walakin qulu aslamna, lakini nenani tumesilimu. Kwa sababu kusilimu ni nini? Ni anutqu bishahadataini, ni kutamka mashahada mawili. Kiungo kinachotamka mashahada mawili ni kiungo gani? Ni al-lisan, ni alhis. Mujarrad wa mtu akija akinena ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hoyo ashakuwa Muislam. Islam dhahir yani. Sisi ni wajibu tutaamali na yeye kama Muislam, turatib athari za Uislamu kwake. Lakini mu'min la, imani haiko kwenye ulimi. Ndio Mwenyezi Mungu aimaliza aya anena walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hakunena fi uqulikum, amenena fi qulubikum, bado imani haiyaingia ndani ya nyoyo zenu. Nyoyo zipi? Nyoyo hizi tuna moyo huno anauzungumza Muhammad Sadiq, moyo ambao yaqilu, moyo ambao unatangamana na akili ukajenga imani. Na tutakuja kuona sasa hivi moyo hunu kwa Nabii Allah Ibrahim alivyokuwa akiutumia pamoja na akili. Sasa aya nyingine pia katika kutuonesha mambo haya kwamba ulimi unaudhihirisha ni kitu tofauti na moyo unachoweka ndani kitu tofauti. Mwenyezi Mungu akatuambia katika Suratul Baqara aya 204, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, katika miongoni mwa watu kuna watu huku kupendezesha maneno yake, yani mashallah, ukiketi kuzungumza mapambano, mipango, mageuzi, oho, bulbul ye katika kuzungumza. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia wayushhidullah ala ma fi qalbihi, na ajaribu kumshuhudisha na Mwenyezi Mungu kwamba yaliyoko ndani ya moyo wake ni kama yale anayoyanena, lakini ukweli wa mambo si hivyo.
Kuna mgongano baina ya anayoyanena na yaliyomo ndani ya moyo wake, na hapa ndipo kunapokuja kitu huitwa nifaq. Hapa ndipo kunapopatikana kitu cha itwa unafiki. Kwa sababu unafiki ni nini? Unafiki ni mtu ambaye amedhihirisha Uislamu kwa ulimi wake, amesita ukafiri wapi? Katika moyo wake. Kwa sababu akili haiyui mambo ya rangi rangi. Akili haiyui mambo haya. Na hapa napenda murudi kwenye maana ya kilugha. Kwa nini moyo uliitwa moyo? Tuliambiwa ni moja katika maana mawili. Kwanza, qalbu shay'i inamaanisha khalisu kulli shay'in wa sharifuhu, kitu kisafi kwa kila mtu au kitukufu. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, qalbu shay'i tulinena ni kukizungua kitu, kama lile shairi lililotuambia mwanadamu sumia al-insanu linisiani, kwa sababu ni mtu wa kusahau. Na moyo uliitwa qalbu liannahu yataqallabu, ni kwamba wazunguka, wabadilika. Ndio nikakwambia moyo leo waweza kumpenda huyu, leo waweza kumpenda ule. Moyo ndio unaosarifu hili lidhihirishwe, hili lisidhihirishwe, hili lisitwe, hili libakishwe. Kwa hivyo utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masala ya nifaq na iman na Uislamu akiyazungumza amekieta kiungo cha moyo zaidi kuliko kuweta kiungo cha akili. Na mifano ya aya ni nyingi katika Qur'ani, ambao moya nitawasomea suratu Ali Imran 167. Mwenyezi Mungu atuambia waliya'lama alladhina nafaqu, wayue wale watu ambao wamefanya unafiki. Waqila lahum ta'alu, wakaambiwa ndooni, qatilu fi sabilillah, ndoni mupiganeni jihadi katika ndia ya Mwenyezi Mungu, au idfa'u, au angalau mujikinge, mujidefend. Qalu, huwa wakitoa majibu yafuatayo na zisingizio, lau na'lamu qitalan, sisi wajua hatuyui kupigana, sisi wajua sijui tuna tatizo hili. Baanza kutengeneza zijisababu sasa pale na pale. Qalu lau na'lamu qitalan, lau sisi tulikuwa twajua kupigana, lattaba'nakum, tungewafuata wallahi, lakini sisi hatuyui hata kushika chembe hatuyui. Mwenyezi Mungu anena hum lilkufri yauma idhin aqrabu minhum liliman, wao siku hiyo huwa wako karibu zaidi na ukafiri kuliko kuwa karibu na imani. Yaquluna biafwahihim, yale wanayoyazungumza kwa midomo yao, ma laisa fi qulubihim, sio yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Wallahu a'lamu bima yaktumun, na Mwenyezi Mungu ni muyuzi kwa yale ambayo wayasita. Sasa twamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amelieta jambo la kusita unafiki, kusita ukafiri, amelifungamanisha na nyoyo, akatwambia yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, yale ambayo sio walioyasita ndani ya nyoyo zao. Hapa pia Muhammad Sadiq aendelea kukutondolea hizi aya, mimi namfupisha sana, atuambia na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipokuya kutaka kuyaeleza maradhi yanaomkumba mtu kwenye akili yake isifanye kazi, na haya tutakuja kuyazungumza mbele insha Allahu Taala kwenye nukta ya mawani'u tafkiri, zitu zinaomziwilia mtu asiweze kufikiri, ni maradhi yale humpata mtu. Mwenyezi Mungu alipokuwa ayazungumza maradhi haya ambayo huwa ni pingamizi kwa mwenye kufikiri, mara nyingine ayanasibisha kwa moyo, moyo kwa moyo, hayapeki kwenye akili. Akili haina tatizo la maradhi, kwa sababu akili kama nilivyoambiwa yahitaji msukumo wa moyo. Sasa moyo wenye maradhi huja ukaitumia akili makosa. Moyo ambao ni sahih, ni salim, hautumii akili makosa. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mtu atakayekuokoka siku ya Kiyama sio yule, hakunena atakayekuya na aqlun salim, amenena ni atakayekuya na nini? Na qalbun salim. Law yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya Kiyama atakayekunufaika Si mali yataweza kukunufaisha, wala vijana wataweza kukunufaisha. Kitu kitakacho kukuokoa siku ya Kiyama peke yake na kukufaa ni qalbun salim. Qalbun salim, moyo huna anaozungumza Muhammad Sadiq, lakini uwe umesalimika na maradhi. Ndiyo Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Baqara aya ya 8 mpaka ya 10, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Miongoni mwa watu kuna watu hunena wao wamemwamini Mwenyezi Mungu, lakini ukweli wa mambo wameamini na siku ya Kiyama, siku ya mwisho, lakini ukweli wa mambo wao si waumini. Kwa nini Mwenyezi Mungu anena yukhadi'una Allaha, wamuhadaa Mwenyezi Mungu, yani wataka kumuhadaa Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu, na kuwahadaa walioamini, wama yakhda'una illa anfusahum, lakini wao hawajidanganyi isipokuwa nafsi zao. Wama yash'urun, na hawatambui hilo kwamba wao wajidanganya wenyewe. Kisha aya ya funga ndipo tutakapo fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, katika nyoyo zao kuna maradhi, yani hawa hawana qalbun salim, hawana moyo umezosalimika. Na ikiwa hakuna qalbun salim, akili peke yake sura itakao kufanya kazi, kama akili ya Walid ibn al-Mughira alifahamu Qur'ani akaielewa, lakini akili ile ya Walid nyuma ilikosa qalbun salim, moyo umezosalimika. Moyo ule ndio unaoweza kuiambia akili iende wapi na irudi wapi. Katika aya nyingine Suratul Maida, Mwenyezi Mungu atuambia fatara alladhina fi qulubihim maradhun, utawaona watu wale ambao kwamba katika nyoyo zao kuna nini? Kuna maradhi. Pia hapa ameanasibisha maradhi. Katika aya nyingine Suratul Anfali aya ya 49, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia idh yaqulul munafiquna, pindi wanaponena wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao katika nyoyo zao pana nini? Pana maradhi. Ehe. Watu wenye maradhi ya nyoyo, Muhammad Sadiq asema inna maridha alqalbi intihazi. Mtu akishakuwa na maradhi katika moyo wake huwa ana tabia nyingine ya intihazi. Twaweza kutumia neno utapeli mara nyingine katika intihazi, ama twaweza kutukua neno ni mtu ambaye siku zote yeye hutake advantage kwenye opportunities zinazotokea, na yeye uko tayari saa zote kubadilika rangi. Almuhimu iwe rangi ile itatumikia maslaha yake wakati ule. Kwa hiyo tunamuita ni intihazi. Asema mtu mwenye maradhi ya moyo anakuwa ni intihazi. Isitoshe, tatasimu tasarrufatuhu, tasarufati zake, suluki zake, nyendo zake, misimamo yake, mara nyingi utaipata haina ikhlas wala haina kutulia, inidamu thabat haina, wala haina mabda, haina msingi. Ni mtu mabda yake ni leo leo, ni tumbo lake. Leo maslaha yako hapa, ye msimamo wake uko hapa. Kesho maslaha yako pangine, wako pale. Na ndio wanafiki walivyokuwa. Kukiadia watu wamekwenda zitani, wamepigwa, wameuawa, wakirudi wao walikiteka advantage, wakaanza kulaumu kwamba oh, lau mlikuwa hamkwenda zitani mkaketi pamoja na sisi, tuliwanasihi musende, mungelikuwa hayakuwapata yaliyowapata, hamungelikufa, hamungelijeruhiwa, hamungelipigwa marungu, hamungelipigwa mawe, hamungelishikwa. Huanda sasa lugha kama hizo. Lakini wakati jeshi likirudi limeshinda, tumefaulu, utawapata wao pap washadaivert lugha yao imekuwa sasa, wajua sisi ndio tulopanga mambo yale, wajua sisi ndio tulowaambia mfanye kitu kile, sisi ndio tulowaekeza sijui mfanye kadha. Wao siku zote maradhi walionayo kwenye moyo yanawafanya wao ni intihazi, na ni watu ambao hawana mabda, hawana thabat. Wao siku zote ni kuangalia wapi tutafaidika na wapi, na inshallah hawa tutakuya kuwazungumza wakati wa kueleza Mfumo wa kufikiri, kuna suala la kimsingi litakuja kule, ni msingi gani utumike kuhukumu fikra hii ni sawa ama fikra hii si sawa? Ni msingi gani? Kuna watu wana msingi waitwa naf'iyin. Kwao manfaa ndio msingi wa kuhukumu mambo ni sawa ama si sawa, ambao wamoya ni hawa. Aendelea Muhammad Sadiq kuwaeleza watu kama hawa ambao wana maradhi ya nyoyo, atwambia ukizifuatilia aya za Qur'ani nyingi utapata kwamba mara nyingine Mwenyezi Mungu asema moyo una maradhi, mara nyingine asema nyoyo zimetiwa kufuli, kama ile afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Utapata aya nyingine Mwenyezi Mungu anena nyoyo zimepigwa khatmi, muhuri, khatamallahu ala qulubihim, amepiga muhuri nyoyo zao, na kila aina ya kufungwa nyoyo zisiweze kuona na zisiweze kufikiri. Mwenyezi Mungu ayanasibisha kwa moyo. Zaidi ya hapo, nataka kumaliza leo maneno yake Muhammad Sadiq, kisha tutajaribu kuyafupisha tuweze kutoka na fikra. Asema ukiangalia sio tu masala ya kupigwa muhuri, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukizipeleleza aya za Qur'ani utakuta wakati mwingi akizungumza akili kuwa haifanyi kazi, imeingiwa, au hisia hazifanyi kazi, zimeingiwa, yani zimeharibika, au moyo haufanyi kazi, yani umeingiwa na maradhi na umeharibika. Utapata mara nyingi hakiharibiki kimoya, zisiharibike zote zitatu. Afungamanisha mambo haya matatu. Hakuharibiki moyo, akili ikabaki salama. Hakuharibiki moyo, hisia zikabaki salama. Ushahidi, turudi katika aya niliyoisoma sasa hivi iliyoko katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, sawa sawa uwahofishe au usiwahofishe, wao hawawezi kuamini. Kwa nini hawawezi kuamini? Asema khatamallahu ala qulubihim, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshapiga sili nyoyo zao, zimepigwa kufuli. Yani al-khatmu hapa maana yake nyingine ni kufuli ile ya kufungwa, zimepigwa sili nyoyo zao. Wa ala sam'ihim, na masikio yao, wa ala absarihim, na katika mato yao, ghishawa, pana kifiniko, pana pazia. Kwa hivyo siku zote moyo ukishakungiwa na maradhi, ukawa fi qulubihim maradhun, siku zote moyo ukawa na maradhi, tubia ala qulubihim au khatama Allahu ala qulubihim, maradhi haya yatakwenda moya kwa moya kuathiri milango mingine yote ya kufikiri na milango mingine yote ya kielimu. Itaathiri mato, utaona si kwamba huoni, lakini utaona kwa mujibu wa maradhi ya moyo yanavyotaka uone. Ikiwa kitu unachokiona mathalan ni cheupe, lakini kwa kuwa moyo ushangia maradhi na hautaki kuona rangi nyeupe, wataka kuona nyekundu peke yake au bluu peke yake, utaweza kuyatuma mato yako yaione nyeupe ni bluu. Na haya maradhi, niwape mfano mmoja rahisi wasitekesho, lakini uko wazi, watuonesha mambo kama haya. Gani? Watuambia kiswa hiki, na hiki ni kiswa pia nimekizungumza mara kadhaa kwenye madarasa yangu. Wale watu wawili walikuwa wafuetene jangwani, mwituni yani. Watu wawili. Katika kutembea kwao wakaona kwa mbali mnyama. Mnyama. Wakahakikisha ule ni mnyama. Jinsi yake ni mnyama. Lakini pakatokea ikhtilafu nau ya ule mnyama ni nau gani? Yani wote wakubali yule ni hayawani, lakini ni hayawani aina gani? Ule mmoja akamwangalia akamwambia, mwangalie ule ni mbuzi bwana.
Angalia mashikio yake yale, namna yaloketi na mwili wake, yani akatoa zile alama ambazo yeye zimemfanya ajenge katika fikra yake kwamba kile anachokiona ni mbuzi. Ule akamwambia la, si mbuzi ule, ule ni tair. Humuoni ana maguu mawili, hana maguu manne. Na kwa mbali sasa na umande na nini, ukaanda mjadala mrefu, ni mbuzi ni ndege, yani ni nyuni, ni tair ama ni anza, ni tair ni anza, ni tair ni anza. Wakati wajadiliana na kila mmoja atoa dalili zake, mara muda si muda akaruka ule mnyama pap, akaruka akapaa mbinguni, akaenda na mbaa. Aliporuka taban ni maana dalili iko wazi hiyo sasa kwamba yule si nani, si mbuzi, si anza ama si kondoo, ni nani? Ni nyuni, kwa sababu mbuzi haruki, anza haruki. Ule aliona msimamo wa nyuni akalipuka kusherehekea kwamba umeona, si nimekwambia mimi bwana, ule ni tair yule. Ule bwana kwa kuwa ana taasub, na haya ni maradhi ya taasub tutakuja kuyazungumza, ambayo ni kizuizi kikubwa kinachowafanya watu akili zao zisifanye kazi kisawasawa. Ni kizuizi kikubwa kinachowafanya watu nyoyo zao zisione kisawasawa inavyotakikana, na zikapelekea mpaka kuathiri mato yao, wakawa kitu wakiona lakini wajaribu kukifasiri sampuli nyingine, sivyo vile wanavyokiona, kukipotosha. Yuharifuna alkalima. Yule akarudi alipomwambia, umeona ule, si nimekwambia mimi ni nyuni ule. Ule akanyamaa akamwangalia, kisha likamtoka kwenye kanwa lake lugha za tena kujionesha yeye ni wali min auliya illah, akamtoka neno subhanallah, utakatifu wa mawimbo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu sura alomtukufu nini bwana? Akamwambia mbuzi ameruka bwana, miujiza mikubwa hii. Mbuzi yeo amemea mbawa na ameruka. Yani ataka kutuambia kwamba yeye yule tair angaruka akapaa mbinguni na akaziona mbawa zake na maguu yake ni mawili tu na hana pembe na hana chochote, lakini maadamu yeye ataka kushikilia yule ni mbuzi, basi atalibadilisha kila analoliona alifasiri kwa tafsiri ya mbuzi. Na hii ndio maana ya maradhul qalbi mara nyingi. Kwa mifano midogo yani nimekupa, na mifano katika maisha yetu ni mingi. Ni wangapi leo wanaoyabadilisha mazuri yakawa maovu, na wakabadilishiwa maovu yakawa mazuri, na wakaketi wakawahusifiana mazuri waliohusifiana maovu wanayoyafanya, na wakiona kwamba wao wamefanya kazi mzuri. Na hii ni moja katika kazi ya moyo uliongiwa na maradhi, na shetani akaingia kati. Na haya ndiye yazungumza mwaka jana katika bahthi ya Ibilisi katika masala ya zayyana lahumu shaitanu a'malahum au zuyina lahum yale wanaokuwa wakiyafanya wanaoneshwa ni mazuri, kumbe ni mabaya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha katika Qur'an, Muhammad Sadiq atuambia mshikano wa mambo haya. Mwisho, kabla ya kumaliza, nukta mbili, maneno ya Muhammad Sadiq atuambia mpaka mtihani Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameulekeza kwenye moyo, hakuulekeza kwenye akili wala kwenye hisia. Nini mtihani? Toba, mtihani, sisi tuko duniani kwa ajili ya mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia yeye ametueta hapa duniani kutupa sisi balaa, ili kila mmoja adhihiri alichonacho, kwa sababu watu hudhihiri maadini yao wakati wa mitihani. Katika hali za raha na za kawaida huwezi kuwajua watu tabia zao, huwezi kuwajua watu hakika wao. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia khalaqal mauta wal hayata katika Suratul Mulk, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ule Mwenyezi Mungu atuambia yeye ndio aloumba mauti na uhai ili apate kuwaonda nyinyi, kuwafanyia yabluwakum, yani yamtahinakum, awape mtihani apate kujulikana ni nani katika nyinyi ni mzuri zaidi wa matendo. Sasa mtihani ukiuangalia Utaupata katika Qur'ani, waekezwa kwenye moyo, na kila mtu ana pepa yake. Ili tuyafahamu haya, turudi katika baadhi ya zita ambazo wanafiki walijaribu kutoa propaganda kushawishi watu wasende zitani, hasa fi maarakati Uhud, zita za Uhud. Kukatokea yale yaliyotokea katika zita. Mwenyezi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kabla ya kuanza zita aliwapanga masahaba zake kijeshi, baadhi wale wanaoitwa rumaa, wale warushaji zembe wale, wakawekwa katika kile kilima cha jabali, baada ya kuwa yeye amehofia Khalid ibn al-Walid huenda akazunguka akaya akawashambulia kwa nyuma. Akaona Mtume aweke kikosi pale kuwahami mgongo wao. Wakawekwa wale pale na wakaamrishwa wasiteremke. Zita za Uhud zilipoanza, Waislamu wakashinda. Bidayatul ma'raka, ushindi ulikuwa Waislamu. Lau si yale makosa yaliyofanyika, Uislamu ungelikuwa katika Uhud twazungumza ni yaumul intisar moja kwa moja, wa ila huwa yaumul intisar, kwa sababu Muislamu akiuawa ni intisar, akishinda ni intisar, ihda alhusnayain. Wakateremka wale baada ya mijadala kwamba watu wameshinda kule, kumeanza kugawanywa ghanima na sisi tuteremkeni kwenda kuwahi kupata ghanima na kadha wa kadha. Almuhimu wakateremka. Walipoteremka, Khalid ibn al-Walid upande huu wa Makuresh, kabla hajasilimu, akaiona ile pengo na ule mwanya akautumia, na alipoutumia ule mwanya akaweza kubadilisha matokeo ya zile zita. Baada ya kuwa Waislamu ndio walikuwa waongoza, washashinda, wa mushrikina wako kwenye kukimbia, Waislamu wako tayari kukusanya ghanaim, pap kukabadilika, ikawa sasa Waislamu wakawa kibabaiko kikubwa. Baadhi ya zitabu za sera na za hadithi na Qur'ani pia imeashiria, zatuambia wako walokimbia katika zile zita, wengine wakasikilia Madina, wako walikwenda kwa wakaanza kutafuta Abu Sufiani, vipi watapata himaya kwake. Wanafiki wakatake advantage hapa. Waislamu, Hamza, Amur Rasul, Sayyidu Shuhada ameuawa, Mtume amepigwa, ametolewa damu, amevundwa meno yake. Wakaja wakaanza kutupa zile yakuluna. Mwenyezi Mungu atuambia lau kana lana minal amri shay'un ma qutilna hahuna. Muona, sisi tuliwaambia wasifanye hivi, sisi tuliwaambia msitokeni. Lau tulikuwa sisi tuna amri, yani maneno yetu yasikizwa, amri yetu yakubalika, hatungeuawa sisi kiasi hiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu akawaambia, qul law kuntum fi buyutikum, hata mkiwa nyumbani kwenu umelala zitandani, hamkwenda zitani, sio tu, hata mabarazani hamuko, uketizie nyumbani umejifungia yo kwenye hiyo wanaoitwa alhijru, ukezie peke yako, huna mwenye kukuambukiza, sio kama mambo ya leo. Mwenyezi Mungu asema qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madhaji'ihim, wale ambao wenyewe wameshaandikiwa kuwa watatoka kwenda kwenye malazi yao. Lakini Mwenyezi Mungu ako hapa atakutuambia waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, ili Mwenyezi Mungu apate kuwapa mitihani kukitoa kilioko ndani ya nyoyo zenu, waliyumahisa, na apate kutuja ma fi qulubikum, kilioko ndani ya nyoyo zenu, kwanza zifuani mwenu na pili nyoyo zenu. Wallahu alimun bidhati sudur. Hapa ndipo utakauangalie kwamba mtihani si akili. Mtihani siku zote ulekeze kwenye moyo, ulipue moyo, utoe ulichonacho. Kama Waswahili hukwambia mpige ngumi ya tumbo uyue aliyecho. Nukta ya mwisho amaliza Muhammad Sadiq katika kutuonesha mahusiano ya moyo na akili na hisia katika Qur'ani zinavyofanya kazi pamoja na kusaidiana, ni mjadala ambao nitafunga darasa nao leo katika kipindi cha leo. Kesho inshallah tuanze mada nyingine, uliopita baina ya Nabii Allah Ibrahim na Mola wake. Nabii Allah Ibrahim kama tunavyonukuliwa kwenye Suratul Baqara, alimkabili Mola wake Kumwambia Rabbi arini kaifa tuhil mauta, e Mola nionesha nami vipi wewe huhuisha waliokufa, nione. Na napenda muwe watulivu hapo, kumetumika hisia, yani ataka kuona kupitia hisia ya ito. Amwambia Rabbi arini, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhil mauta, hala nionesha na mimi leo vipi wewe huhuisha waliokufa. Qala, Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia awalam tu'min, kwani hujaamini? Akili hiyo. Yani kwa ibara nyingine, bataka kuona kwa ito ili upate kuamini, kwani akili yako haijakutosha kukupa dalili za kuamini kwamba mimi naweza kuhuisha? Awalam tu'min, hujaamini? Qala, akamwambia bala, la, sina mushkili, dalili za kiakili na imani yangu nilionayo zanitosha mimi. Aha, sasa ikiwa akili ishakupa, kwa nini wataka kwenda tena zaidi? Amwambia walakin liyatma'inna qalbi, walakin liyatma'inna. Angalia Nabii Allah Ibrahim hakunena walakin liyatma'inna aqli. Akili yake ilikuwa dalili anazo za kutosha, na kila mtu akiangalia ulimwengu na namna Mwenyezi Mungu anavyoumba na anavyoua mimea ikatoka mimea mingine, ataona dalili za kutosha. Lakini kuna na kiwango cha hunu moyo kuya kutangamana na akili, ikitumiwa pamoja na hisia, ikaja ikazitangamanisha pale, kuna kuja kuingia katika marhala mengine ambayo Qur'ani imeyaita marhalatul itminan, ambao hili ni al-imanul qalbi. Sasa sio al-imanul fikri peke yake. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akamwambia, basi kama wataka hilo, fanya hiyo tajruba niliyokupa, tukua wale ndege wanne mpaka mwisho wa kisa mnapojua. Kwa ufupi ndugu zangu, tutafika kwenye natija kwamba Muhammad Sadiq ataka kutuambia sisi moyo katika Qur'ani umetumika mara ukikusudiwa kituo cha hisia, mara ukikusudiwa akili fikra, na mara ya tatu ambayo ndiyo yeye aitilia nguvu sana na yenye mifano mingi katika Qur'ani ni pale moyo ulipokuja kutumika ukiwa utengemene na akili, utengemene na hisia, kwa maana mwanadamu hawezi kutembea kama mwanadamu kwa mtazamo wa Qur'ani na wa Kiislamu, ili aweze kutekeleza kwa fikra tupu peke yake, wala kwa hisia tupu peke yake, wala kwa moyo peke yake, bali ni lazima zitu hizi zitanganywe, iwe wakati akili yafikiri, nyuma yake kuna moyo waziivisha zile fikra zako hisia za kimoyo, ambao zinakuwa ni msukumo na kusahihisha mato yako wakati yanapoweza kupotoshwa moyo ukichafuka. Sasa moyo ukichafuka waweza kuathiri akili na waweza kuathiri hisia, na nataraji mpaka hapa nimeweza kumweleza alivyotaka kuyaeleza mwenyewe na kuyafupisha. Kwa hiyo ugumu maelezo yake ni marefu, uje utake uyafupishe na kuyarahisisha yaweze kufahamika, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa fahamu na atatujalia sisi ni katika wale ambao watahudhuria siku ya Kiyama wakiwa ni katika watu wenye qalbun salim. Mwenyezi Mungu azisalimishe nyoyo zetu na Mwenyezi Mungu azisafishe fikra zetu ili tuweze kufika kwake. Liyatmainna qalbi, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.